Kinachotawala na hata viongozi wa vyama vingine vya siasa kama mpo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi na utu ndio kauli mbiu ya sasa hivi, kazi na utu. Maana walio wengi wamesema wanataka kazi na utu. Walio wengi wamesema wanataka tunasonga. Sasa wewe kama utaizoea unapoteza muda wako, maana ndio tumeshamaliza hiyo. Kazi na utu. Haya, lazima tuizoee. Mwaka jana tulikuwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa hivi tumeongezea kazi, tunasonga. Haya, ndugu mwenyekiti na ndugu viongozi, awali ya yote naomba niungane nanyi kumshukuru Mungu, Mungu mweza wa yote, aliyetuwezesha mimi na nyinyi kukutana jioni ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu bila yeye tusingeweza. Nichukue nafasi hii sana sana, ndugu mwenyekiti wetu wa mtaa na ndugu viongozi na ndugu wananchi, kuwashukuruni sana sana sana. Kwanza kwa kuandaa mkutano, nimeona niongozane nao tunapoongea na wao wanasikiliza, ili kama kuna kero zote zinazohusiana na masuala ya usalama na wenyewe badala mimi nitoke nikawasimulie, wazipokee moja kwa moja. Lakini hasa kilichonileta kwenu, nimekuja kuwapeni pole sana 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 na matukio yaliyotokana tarehe 30 katika mtaa wenu wa Mchenga na maeneo mbalimbali ya kata ya Nyegezi. Tarehe 30 tulipata jambo ambalo si la kawaida, jambo ambalo hatujalizoea, si ndio? Sisi hapa tulishazoea amani na utulivu, lakini tarehe 30 watu wasiotutakia mema, watu wasiotakia mema kata yetu ya Nyegezi, wasiotakia mema wilaya yetu ya Nyamagana na mkoa wetu wa Mwanza na taifa letu la Tanzania, walituletea taharuki katika kata yetu. Uongo kweli? Baadhi ya wananchi walijenga hofu, baadhi ya wananchi waliibiwa mali zao, baadhi ya wananchi walichomewa mali zao, baadhi ya wananchi akiwemo yule Kahama, wakina Mabura na watu wa vituo vya mafuta, na baadhi ya watu walichomewa na mali zao. Katika kata ya Nyegezi hii kwa kweli haikuwa sawa, na ni jambo ambalo ni jipya, wala hatukulizoea. Hayo masuala ya namna hiyo tumezoea kuyaona katika wenzetu huko ambao hatuwezi kuwataja. Sisi hapa sio kisiwa, mmekuwa mkiwaona mara wanakimbizana na mioto, mara wanapigana wenyewe kwa wenyewe kwa vita za makabila, mara wanapigana wenyewe kwa vita vya kidini, mara wengine ni wezi wamewavunjia vitu vyao mchana, mara chuki za kisiasa. Lakini sio Tanzania yetu, uongo kweli? Lakini safari na sisi tukaguswa kwa watu wasiotakia mema, wakaja hapo wakatubipu, wakatufanyia uhalifu, wakachoma mali za watu, wakawaumiza watu, na baadhi yao walipoteza maisha. Naomba nichukue nafasi hii kwa kweli kwa niaba ya wajumbe wenzangu wa kamati ya usalama, kwa sababu jambo lililoleta taharuki ni jambo lililohusu masuala ya usalama, na mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama katika wilaya. Nimeona nije kuwapeni pole jamani kabisa kwa muda wote niliokaa na nyinyi hapa, inakaribia miaka 5. Siku zote nilikuwa nawahakikishia kwamba tembeeni kifua mbele, Nyamagana ni salama wala hakuna tishio lolote. Lakini safari hii watu wachache wenye nia mbaya, wenye nia ovu, baadhi yao walitumika wakaja kuhatarisha usalama wa raia na mali zao, kwa sababu kazi yetu sisi kubwa, mengine ni baadaye, usalama ndio huwa kipaumbele. Sasa nimeona kama kiongozi wenu, kama mkuu wenu wa wilaya, siwezi nikaweka masikio nikanyamaza nikakaa ofisini bila kuja kusema poleni sana. Poleni sana mliopata taharuki, poleni sana mliopoteza mali zenu, poleni sana wale mliopoteza ndugu zenu, poleni sana walioumia, mwingine anakimbia akaanguka, mwingine akapigwa na mwenzie akaumia. Poleni sana, baadhi yao waliibiwa. Uongo kweli? Baadhi yao wakakutana na wale wachomozi wakawaibia mali zao. Sasa baadhi ya watu waliwaita waandamanaji. Sasa sijui hapa Nyegezi nyewe mliwaitaje? Ni waandamanaji hao? Hakuna mwandamanaji wa namna hiyo. Maana hapakuwa na maandamano Nyegezi. Kwa sababu mimi ndio mwenyekiti na hata OCD yuko hapa. Hakuna mahala mtu yoyote aliomba kibali kufanya maandamano akakosa. Kwa sababu maandamano yapo pia yanafanyika kwa mujibu wa sheria. Mpaka tunakwenda tarehe 30 mpaka tarehe 31 mpaka hata tarehe 29 ya uchaguzi, hakuna mtu yoyote aliyekuwa amekuja kuleta maombi au taarifa tu ya kutoa kwamba atafanya maandamano na akakosa kibali. Lakini kwa Nyamagana ni miongoni mwa wilaya ambazo sikuona watu wanaoandamana kwa tarehe 30, hasa kwenye kata yenu ya Nyegezi. Tulichokiona mimi na nyinyi ni watu wasioaminifu waliovamia vituo vya mafuta Wakiwa wanatafuta matenki ya mafuta kuyalipua ili Nyamagana iungue. Uongo kweli? Maana ukiona mtu anaenda kuvamia Nyegezi pale Shell, anakwenda kutafuta tenki lilipo, maana yake huyo ni mwandamanaji au alitaka kuunguza mji huu? Na tunamuita mwandamanaji au tunamuita mhalifu? Alikuwa na nia ovu. Lakini mtu anaondoka anakwenda pale, wapi panaitwa pale nini, Empire, anaingia anang'oa televisheni, anang'oa vile vifaa viko mle ndani, anang'oa vifaa vya muziki, anang'oa na paasha peupe, na anamaliza anaweka kiberiti. Huyo ni mwandamanaji sio mwandamanaji? Ni jambazi sio jambazi? Ni mhaini sio mhaini? Ni gaidi sio gaidi? Amerudisha uchumi wa ile Empire peke yake, amerudisha uchumi wetu pia. Maana Empire pale hawezi kulipa tena kodi. Uongo kweli? Asipolipa kodi tutajenga barabara tena za kwenu kwa lami? Anaondoka hapa anatafuta palipo kituo cha polisi, tumekijenga juzi hapa tena kwa gharama kubwa, tukawaletea mwenge. Lakini hao wanaosema ni waandamanaji walikuwa wanakitafuta kituo cha polisi, na kama tusinge wadhibiti na chenyewe itaka kupiga moto, na wenyewe ni waandamanaji hao. Lakini stendi yetu hapa tumejenga kwa gharama kubwa sana, nyote mnajua. Tumeweka mazingira wezeshi ya kufanyia biashara. Hapa zamani ilikuwa ni kama kisiwa, sasa hivi machinga mmegeuka kuwa maduka. Uongo kweli? Kwa sababu ya mzunguko wa fedha hapa. Wale wageni wanaoingia na kutoka, wanaoingia na kutoka, sasa wanawachia uchumi hapa. Nyegezi sasa hivi sina meremeta, na mpango wetu ni kujenga hili soko, si ndio mpango tulionao? Mtu anataka kutafuta stendi ilipo, hawezi kiberiti. Akuishia Empire, amekwenda na wapi tena? Amekwenda Kahama. Anakwenda anachukua pikipiki tatu, anaendesha anakimbia nazo. Huyo ni mwandamanaji? Anaingia mle Empire, anachukua ile madifriza anayotunza maziwa, anayachukua, anakimbia nayo. Huyo ni mwandamanaji? Maziwa yote kwenye gari wamekunywa yote na kubeba na mengine kwa eneo nyumbani. Huyo ni mwandamanaji kweli? Ni jambazi, na jambazi nao ni wahaini, si ndio jamani? Maana yake huyo sio mwandamanaji, matokeo yake anataka kurudisha maendeleo yetu nyuma. Kwa hiyo nimekuja kuwapeni pole na majizi yaliyotutembelea hapa, majambazi yaliyotutembelea hapa, majitu yasiyokuwa na nia njema hapa, yaliyopita vituo kwa vituo, yanachoma vituo vya polisi, yanachoma vituo vya mafuta, yanachoma ofisi zetu za serikali za mitaa. Na hapa tulipata janga la ofisi yetu moja ilichoma moto. Ni ofisi gani? Mtaa wa Nyaburogoya. Pale Nyaburogoya wamekwenda wamechoma ofisi yetu ya mtaa. Tena ofisi yenyewe maskini hata hatukujenga sisi, ni jengo la mtu. Lakini walipoona ni ofisi wakachukua nyaraka zote wakaweka barabarani wakatia kiberiti. Huyo ni mwandamanaji? Kwa sababu waandamanaji watu tumewazoea. Kwanza anatoa taarifa polisi, na polisi anajua maandamano yake ana lengo gani. Na mimi nilikuwa niko naangalia kujua ni nani anataka kuandamana mpaka tarehe ngapi, kuna mtu yote alikuwa ametoa taarifa. Lakini hata angekuwepo, si mwandamanaji anaandaa hata bango lake anasema anadai nini, anatembea kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine, kuna kitu anachodai. Lakini ukiangalia kwa undani kabisa, hapakuwa na mwandamanaji, isipokuwa walikuwa kuna watu wenye nia ovu wa kuhatarisha usalama wa wilaya yetu, usalama wa taifa letu, usalama uliodumu kwa miaka mingi sana, ili na sisi Tanzania tuingie katika dola. Kwa hiyo nimekuja kuwapeni pole sana, kwa sababu miongoni mwa walioleta vurugu hapa 40% ni Wanyamwanza na 60% wala sio wa Mwanza. Na hivi ninavyozungumza nimekuja kuwapeni na taarifa kwamba baada ya kile kituko na kile kitendo, mimi na kamati yangu ya usalama chini ya uongozi wa mkuu wetu wa mkoa, na hasa baada ya kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais wetu alipokuwa akipokea hati ya kuapishwa na alipokuwa akiapishwa, alitoa maelekezo kwetu sisi wenye viti wa kamati za usalama na wajumbe wetu tuhakikishe tunarudisha hali ya usalama kwa wananchi wetu. Alikemea na akasema, ninawaelekeza hakikisheni hali ya usalama inarudi na wananchi wanarudi kama zamani. Kwa hiyo pamoja na kuja kuwapa pole, nimekuja pia kuwapeni taarifa kwamba mpaka sasa ninavyozungumza hali ya usalama imeendelea kurejea hatua kwa hatua. Imeendelea kurejea, na ndio maana maduka yenu sasa yako shwari na hakuna mtu yote aliyeyavamia. Ndio maana hata ule uchomaji haujaendelea tena, tunaendelea vizuri. Na ndio maana hata kwa kushirikiana na nyinyi tumeweza kukamata baadhi ya mali. Hata baadhi ya mali nilizozitaja, kwa mfano huyu wa Kahama tayari tumeshakamata pikipiki zake mbili. Moja tumeshajua ilipo, tunaendelea kuifuatilia na hivi karibuni tutaipata. Hata wale wa Empire na wenyewe wanaendelea kukamata vitu vyao kidogo kidogo na maeneo mengine yote. Wale waliochomewa vituo vya mafuta Tunaendelea kuwasaka wahalifu na mpaka ninazungumza tayari wahalifu zaidi ya 500 tulishawashikilia, tulishawakamata. Tupongezeni basi. Au tumekosea kuwakamata? Huyo ustazi anaondoka, alikuwa miongoni mwao ni aliposikia wahalifu. Mimi mnaangaliana vizuri. Maana baadhi yao wakisikia tumewakamata, anajua dili sasa limeharibika. Uongo kweli? Kwa hiyo zaidi ya 500 tumeshawakamata na wameendelea kuchambuliwa, na kama mlivyomsikia mwenyewe mama mwenye huruma, mama mlezi, mama aliyekwenda leba, mama anayejua uchungu wa mwana ujuae mzazi, alituelekeza pia kwamba tuangalie na tuchambue vizuri wale ambao walifuata mkumbo, ambao wazazi wao wanalia kwamba mwanangu maskini hakujua alichokuwa anafanya, tuwachambue, tuwasamee, tuwaonye na tuwarudishe nyumbani. Kwa hiyo ninayo furaha kuwajulisha mpaka leo asubuhi katika wale 500 tumeshawaachia zaidi ya 150. Waliobakia tunaendelea kuwafanyia uchambuzi. Waliobakia, na taarifa nilionayo leo, waliobakia ni wale wenye viashiria kabisa na ushahidi wanaoonyesha kweli walishiriki na walikuwa na nia ovu. Lakini bado tunaendelea kuchambua tena. Tukikuta kuna wengine ambao wahusiki, tutawaachilia. Tukikuta kuna wanaohusika, sheria itafanya nini? Na kwenye hilo wazazi mtatusamee. Maana kuna baadhi ya wazazi akiona mwanae amehusika, ana nia mbaya ya kuhatarisha taifa, analia anasema tumbo linanikata. Sasa tumbo linakata, mwanao alitaka kuchoma nchi huyu. Maana yake kuchoma nchi si ni mauaji hayo? Unakwenda kulipua kituo cha mafuta pale Lake Oil. Unatafuta tenki la mafuta lilipo. Maana yake ukishalipua tenki la mafuta kuna atakayebaki hapo? Kwa sababu ukilipua tenki la mafuta maana yake Nyegezi yote iwake. Na anayeungua wa kwanza ni huyu aliyelipua tenki. Maana hata baki. Maana ukishalipua tenki ukaliwasha, moto ukilipuka unayeungua ni wewe ulianza kulipua, alafu wengine tunapata. Sasa mtu wa namna hiyo mzazi wake yeye anasemaje? Tumwache? Maana mtoto akinyaa kiganja akatwe mkono. Maana ni doi kurwa huyu, si ndio? Sanji, maana mmemuita Sanji, anataka kuchoma nchi chanji, si ndio? Maana yake mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Samaki unamkunja hali akiwa mbichi, umemlea kama yai, sasa anataka kuichoma nchi kwa tamaa vidogo vidogo tu, nitakupa 100,000. Maana walikuwa na waahidi wengine fedha. Anasema ukifanikiwa kulipua sheli wewe nakupa 500,000. Kumbe ajui akiilipua na yeye mwenyewe ndio atakayeungua wa kwanza. Kabla moto hujasambaa ukaja kuchoma watu wengine, atakaye uteketea pale pale mpaka majivu ni yeye. Kwa sababu ukishalipua tenki la mafuta, moto wake ndugu zangu sio Nyegezi peke yake, ni mpaka Mkolani. Tenki la mafuta sio Nyegezi peke yake, ni Mkolani na Mkuyuni yote mpaka Butimba huko ndio unaweza kuudhibiti na kuuzima. Na linapolipuka hayo ni mafuta, hapo ni kama sisimizi, tutaangushana wenyewe kwa wenyewe. Kama sisimizi hakuna hesabu tena hapo. Sasa mtu wa namna hiyo, na yeye mzazi amekaa anajikunyata, anasikitika, mtoto wangu.
Mimi nilikuwa nataka tufanye
Kwa hiyo watu wa namna hii baada ya kufanya uchambuzi, kwa kweli hao makosa yao hayawezi kuwa makosa ya kawaida.
beki interview nyuma kule.
Makosa yao kwa mujibu wa sheria yetu, hao ni wahaini, sio wahujumu uchumi, wahaini.
Hapo pia hawajui.
Na mhaini hana msamaha, mhaini adhabu yake inajulikana. Kwa hiyo uchambuzi unaendelea kutoa mmoja mmoja ili tukomeshe vitendo hivi, taifa letu la Tanzania libakie kuwa salama. Mama nilivyosema karudi nyuma, kainama nyuma ya mwenzake, anasema mwanangu maskini aliyewasha, kumbe naye ni mhaini. Pole sana. Na kweli unaniweka huru, si ndio jamani? Ukweli unamweka mtu huru, kwa sababu tukileana kama mayai, ni kweli kuna siku moja akachoma nchi na Mungu apishe mbali. Kwa hiyo ndugu zangu, mambo yanaendelea.